Yes, Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo na neno ambalo linasema dunia danganya. Nadhani si mara yangu ya kwanza kuja na hili neno, aza si mara yangu ya kwanza kuliongea hili neno la dunia danganya. Hivi nini maana ya dunia danganya? Na nikisema dunia danganya nataka kuongelea nini? Yes, nilipitia maandiko tena katika kile kitabu cha Mwanzo, nikaja kusoma kwa habari ya Adamu na Hawa, kwa jinsi walivyokosea. Ni kwamba nilikuja kuona kuna kosa fulani ambalo lilotendeka pale kipindi ambacho yule mwanamke alipojiruhusu kuongea na shetani katika harakati za katika habari ya kuongea na yule nyoka. Mwanamke alikuwa na maneno ambayo anayoyajua na nyoka naye alikuwa na maneno anayoyajua. Tema ambayo niko nayo ni dunia danganya. Sasa yule nyoka alipomwendea mwanamke alianza kumwambia habari za Mungu. Aliyakuwa mwanamke kuna habari za Mungu anazozijua. Sasa katika ule muda wa kumwambia mwanamke habari, yule mwanamke akaambiwa habari za tunda, akaambiwa kwa habari za mti. Baada ya kuambiwa kwa habari za mti, akaja kuona kitu cha kwanza ni mti ambao unafaa sana kwa chakula, tena wapendeza, ni wenye kutamanika. Na hapo ndiko kuliko teme yangu ya siku ya leo. Teme ni dunia danganya. Ni kwamba guys, tunaishi duniani, dunia ambayo kuna mambo mengi tunayokumbana nayo, dunia ambayo kuna watu wengi tunaokutana nao, wabaya kwa wazuri, wabaya kwa wema. Na kuna yale mambo tunayokumbana nayo na kukutana nayo, mabaya kwa mema, yote tunakumbana nayo. Sasa kwa nini niongelee haya siku ya leo? Duniani kuna yale ambayo tunayaona kwamba ni mazuri na yapendeza sana macho yetu, lakini mwisho wa siku kuna sehemu fulani ambayo ni mbaya sana, ambayo hayo mambo yanatupeleka. Nitaongea kwa habari ya dhambi. 24:19 Isaya, maandiko yanasema ya kwamba dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia kupasuka imepasuka sana. Kwa hapo tunakuja kuona kwamba tuko katika dunia ambayo inalewalewa kama mlevi. Kwa hiyo kama tuko katika hiyo dunia ambayo iko hivyo, inamaanisha kwamba kuna mambo mengi sana, na katika hayo mambo mengi ni kwamba ni mambo ambayo hayajajipanga vizuri, ni mambo ambayo hayajipangi sawa. Dunia inaifananisha na saa ambayo habakuiseti vizuri. Dunia inalinganisha na saa ambayo ishaharibika, ambayo unapoiangalia hautakiwi kufuatisha ule muda ambao uko kwenye ile saa ambayo ni dunia. Kwa sababu ya nini? Mwisho wa siku ni saa ambayo inakudanganya, ni saa iliyoharibika. Ndo ninavyofananisha hii dunia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo nataka kusema nini? Dunia ambayo tuko nayo, dunia ambayo tunaishi mwayo, ni dunia ambayo hatutakiwi kujivunia, ni dunia ambayo hatutakiwi kuifuatisha. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya dhambi siku zote itakuja kukuonyesha uzuri wake, kwa sababu dhambi siku zote ni kama shilingi. Shilingi ina ng'ambo mbili, ina upande wa kichwa na upande wa mkia. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo dhambi nayo. Dhambi ina nani? Dhambi ina ng'ambo mbili. Rangi ya kwanza, aza ng'ambo ya kwanza itakuonyesha uzuri wake, lakini kwa hii ng'ambo nyingine haitakuonyesha. Kwa sababu ya nini? Ubaya wa dhambi ni mkubwa sana kuliko uzuri wake. Na kama kuna kauzuri katakuwa ni kadogo ambako kako juu ya ule ubaya mwingi. Kama kuna kauzuri ka dhambi Katakuwa ni kadogo ambako kamefunika mabaya mengi sana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Biblia inasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ndivyo ilivyo mpaka sasa, ndivyo ilivyo mpaka leo. Dhambi ni mbaya, dhambi itakupeleka pabaya. Dhambi si rafiki yako, dhambi si ndugu yako. Dhambi asili yake ni kutaka kukutoa karibu na Mungu. Sasa kama ni kutaka kukutoa karibu na Mungu, ina njia zake za kukuingilia hiyo dhambi, na ikikujia itakuonyesha ule uzuri wake. Kama ni kuiba, itakuonyesha uzuri wa kuiba na faida zake, lakini haitakuonyesha hasara. Kama kuna faida katika kutenda dhambi, pia kuna hasara, na kama kuna hasara, hasara yake ni kubwa kuliko yale mazuri tunayoyaona katika kutenda dhambi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuo tunatengeneza aza tuo tunajitengenezea mazingira mazuri ya kuishi na huyu Mungu wetu. Tusitake kufuatisha namna ya dunia hii, tusitake kufuatisha majira ya hii dunia ambayo tuko nayo. Kwa sababu ya nini? Ni saa ambayo ishaharibika. Dunia kulewalewa, dunia inawayawaya kama machela. Biblia inasema kwamba inalewalewa kama mlevi. Sasa kitu ambacho kinalewalewa kama mlevi akiwezi kikakuongoza sehemu ambayo ni nzuri, akiwezi kikakuongoza sehemu ambayo ni sahihi. Starehe za dunia na mengineyo, mwisho wa siku kuna hasara. Mwisho wa siku kuna hasara. Kwa hiyo tufuatishe yale ambayo ni ya Mungu. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Hakuna mzigo mkubwa wa wanadamu ambao tuko nao kama dhambi. Na sehemu pekee ambayo tunatakiwa twende ili kuondoa maovu ambayo tuko nayo, kuondoa dhambi ambazo tuko nazo ni kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo tuache mabaya ambayo tunayoyatenda. Dunia kuvunjika, imevunjika sana hii dunia ambayo tuko nayo inaharibika sana, na kila kitu tunachokiona ni kinamaanisha kabisa ya kwamba dunia ambayo tunaishi ndani yake ni dunia ambayo ishaharibika. Sasa tufanye nini? Tukae ndani ya Kristo. Mkikaa ndani ya Kristo na maneno ya Kristo mtafanya nini? Mtayashika. Mpaka sasa tuna hata wapendwa wanaoenda kanisani, lakini bado wanadanganywa na dunia. Mpaka sasa tuna wapendwa ambao hawanaga habari na kanisa, ni kwa sababu ya kudanganywa na dunia. Mpaka sasa tuna wapendwa ambao ukiwaambia kuhusiana na mambo ya Mungu wanakuona kama hauko vizuri, na hayo yote ni kwa sababu ya nini? Washadanganywa tayari na dunia. Kwa hiyo kama umepata nafasi ya kukaa ndani ya Kristo, umepata nafasi ya kukaa ndani ya Yesu, shikilia kile kitu ulicho nacho, kwa sababu si wote waliopata hiyo nafasi. Lakini kama umesikiliza, aza kama umepata nafasi ya kuangalia video hii, piga hesabu ya maisha yako. Ni mangapi ambayo Mungu ashawahi kukutumikia? Ni mangapi ambayo Mungu ashawahi kukusamehe? Ni mangapi ambayo Mungu anayatenda kwa sababu yako, lakini bado unaifuatisha dunia ambayo imeharibika, ambayo ina majira ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo tuache mabaya tukatende mema, tuache kuifuatisha dunia. Kwa sababu ya nini? Ni saa iliyoharibika dunia. Dunia kuvunjika ni imevunjika sana. Mpaka sasa kuna mtu utakutana kijana kabisa anajitapa kwa hali ya ulevi, mwingine anajitapa kwa hali ya uasherati, mwingine anajitapa kwa hali ya wizi, mzee mwingine atajitapa na uchawi wake. Kwa sababu ya nini? Ni dunia ishaharibika, imevunjika sana, na wote hao wamefanya nini? Wamedanganywa na hii dunia. Kwa hiyo atakayepata nafasi ya kusikiliza haya, Mungu ambariki. Amen.